Mkono wako umetulinda, mkono wako umetukumbatia. Baba, tunakushukuru kwa maana wewe ni mwema. Sifa na utukufu vyote vina wewe. Miti inakusifu, ndege wanakusifu, wanyama wanakusifu, yako shakata. Wanadamu wanainua sifa zao wakisema, Yesu asante, umetutetea, umetutetea. Familia nyingine wamekufa mmoja mmoja, lakini sisi umetulinda. Baba, tunasema ni asante. Asante kwa ajili ya mwanamke huyu, asante kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya wababa, asante. Ninatabiri afya juu yao, natabiri uzima juu yao, natabiri mbingu kuwatetea. Yamekoshatata erakapayado ekatatata shararararara yapapapapapa erabasototata imamamamama ya ekakatoyata ekapashakata erabasekete. Mauti haitapita kwetu, mauti haitapita kwetu. Wengine wamezikwa, wengine wamekufa alfajiri, wengine wamekufa jana, wengine wamekufa leo, lakini umezuia mauti juu yetu. Mwambie Yesu asante, nimekanyaga Disemba kwa mkono wako, wala sio nguvu zangu, wala sio elimu yangu, wala sio pesa. Wengine wana pesa lakini si wazima. Mashakata, wameacha magari, wameacha majumba, wameacha magorofa, wamekufa, wameacha mali. Mimi ni mzima. Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Hebu sema Yesu asante. Piga kelele moja, sema Yesu asante. Sina pesa, sina magari, sina nyumba, nina urithi wa uzima. Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Mwambie Yesu, ninakushukuru, asante kwa uzima. Kuna wengine hawajafika leo, hawakuweza kuiona Jumapili ya mwisho ya 2023, lakini mimi leo hii ninaiaga Jumapili ya mwisho ya 2023. Baba, nakushukuru. Wengine wana pesa, wengine wana magari, wengine wana majumba, wana maploti ya kutosha, lakini wako hoi OC, wanapumulia mashine, wanakula kwa mitambo, wanatembea kwa wheelchair.
Wanatembea.
Mimi ni mzima.
Mimi ni mzima.
Glory to God. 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 Ninakushukuru Bwana Yesu, asante. Uzima bure umenipa, uhai bure umenipa, pumzi bure umenipa. Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Sema kuna wengine wanatembea kwa figo moja, wanatembea kwa figo moja. Mimi nina mafigo mawili yanatenda kazi. Baba asante, Baba asante, Yesu asante. Wengine mapafu yamefeli, mapafu yao yamejaa maji, lakini mimi mapafu yangu yako salama. Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Sema wengine mioyo yao inadunda kwa mashine, lakini moyo wangu hautumii mashine, unadunda wenyewe bila mashine. Yesu asante, Baba asante, ninakushukuru. Nimemaliza mwaka, ninaenda mwaka mwingine. Huo mwaka unitetee Januari mpaka Disemba, uzima wako uwe juu yangu katika jina la Yesu, amen. Piga Yesu makofi alafu ukae. Piga Yesu makofi alafu ukae. Shut up.
Yambo sikata shete pasata yana shete yo sapa shandoko sapa. Nisikilize rafiki yangu ambaye siku ya leo imekuwa ni Jumapili ya baraka sana. The last Sunday in this year. This is your last Sunday. This is your last Sunday in this year. Amina. Ni Jumapili yenye nguvu na Jumapili yenye mamlaka makubwa sana. Amina. Tunavyoongea leo asubuhi, nimeangalia mtandaoni, nikaangalia baba, mama na watoto wanne wamekufa siku moja. Amina. Ni habari mbaya za kusikitisha, lakini ni habari za kukukumbusha wewe ulio katika nyumba ya Mungu kumwambia Mungu asante. Yaani, I don't mean about money. Forget about money. Amina. Pesa bila uhai hazifai kitu. Amina. Mali bila uzima hauna raha ya mali. Amina. Unaona mtu ana majumba, ana magorofa, lakini anakula kwa mashine. Pesa anazo, ila anakula kwa mashine. Hana raha. Why? Nakula kwenye mashine na pesa ninazo. Amina. Wewe, nimesikia mtu anaongoza ibada anasema mshukuru Mungu. Ninashangaa unasukumwa kumshukuru Mungu. Are you serious? Are you serious? Someone command you to say thanks to God. Are you serious? Wewe mtumishi wa Mungu, hebu kesho nenda katembee hospitali. Katembee hospitali. Ukitembea hospitali hautasukumwa kumwambia Mungu asante. Ukiona hospitali haitoshi, waambie ambao wanahusika na hospitali, waambie ninaomba mnifungulie mlango wa mochwari, niingie mochwari. Amina. Ukakute wanadamu wamejipanga pale ambao walikuwa ni warembo kukushinda wewe, walikuwa ni wazuri kwa sura kukushinda wewe ulivyo, walikuwa wameumbwa wakaumbika, but for this time they are in mortuary. They cannot talk, they cannot walk, they cannot eat, they just rest. Amina. Wewe uko hapa unashinda kumwambia Mungu asante, Baba asante, Mungu asante, asante, asante. Nimekula sukuma but I'm still survive. It's enough. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze hata asubuhi umeamka, mwambie Mungu asante, nimeamka, macho yangu yameweza kufumbua tena, Baba asante. Amina. Na kufundisha wewe Mkristo, yaani I'm not preaching, I teach you. Saa nyingine muujiza wako unaupata kwa kumshukuru Mungu kwa kile kidogo Mungu alichokupa. Amina. Usisubiri Mungu akupe vikubwa ndio useme asante. Vidogo tu jifunze kumwambia Mungu asante kwa kidogo ulichonipa. But I know tomorrow it will be another day. Amina, mtumishi wa Mungu. Haleluya. Mwambie jirani, weka naye mshtue, mwambie jirani, kesho nenda mochwari ukatembee. Mwambie kesho nenda mochwari ukatembee. Amina. Haleluya. Kuna wananzengo wamekaa mule, yaani wamekaa kwenye friji, hawatikisiki, hawakoi, hawapigi chafu, wametulia kama bia kwenye friji. Amina. Wako mzima. Wangapi walilala wakaamka maiti? Ushakuona mtu alizaidi? Nishakuona. Tumecheka naye usiku.
Tumekula naye sapa vizuri, tukasikunja chapati na mchuzi wa maharage tukagonga vizuri. Asubuhi tunaamsha mtu amke. Amina. Walilala wazima wakajua wataamka, lakini kumbe ndio wameenda. Amina. Wewe kitendo cha kuamka tu mzima, yaani umeamka tu umejitikisa, mwambie Mungu asante. Yaani Mungu nakushukuru, wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Have you tried to think on your mind why God gifted you another day? The means is you fell today. You fell yesterday. God gifted you another day. That means try again. Amen. Bado Mungu hajakata tamaa kwako. Jifunze kumshukuru. Na ndio maana unaamka mzima. Jana umelala njaa, lakini leo umeamka mzima. That means my son, try again today. Ndio maana umeamka mzima. Mungu mshukuru. Yaani mshukuru Mungu. Hujui kuna watu wanalipia uani. Ushakuona? Ushakuona kuna mtu analipia uani? Eh? Ushakuona kuna mtu analipia uani? Wangapi kuwaona mkono juu? Utanielewa tu. Utaelewa namaanisha nini? Nauliza hivi, kama ushakuona kuna mtu analipia uani, weka mkono juu. Ehe. Hujawahi kuona mtu analipia uani, weka mkono juu. Kaka nikueleweshe. Analipiaje uani? Amina. Ili aishi kila wiki lazima asafishe figo zake. Unanielewa? Ili aendelee kupumua. Amina. Ili aendelee kuishi. Umeona mtumishi wa Mungu, mapafu yamejaa maji. Kwa hiyo lazima kila wiki alipe fedha, mirija ipitishwe, yale maji yatolewe kwenye mapafu. Asipofanya hivyo anakufa. Kwa hiyo analipia uhai. Shekona watu alisaidia mkono juu. Amina. Asipotoa maji kwenye mapafu, mwili wote unavimba. Unavimba mwili wote. Amina. Kuna mtu mwingine moyo wake unasukumwa kwa mashine. Ana moyo wa plastiki. Amina. Mwenye figo moja hapa weka mkono juu. Una figo moja weka mkono juu. Una figo mbili weka mikono juu. Una figo mbili, achika figo moja. Una figo mbili weka mikono juu. Shusha. Kuna watu wana figo moja. Wapo wapo? Wapo wapo? Wapo wengi. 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 Mimi niko kanisa la Eldoret. Mtu wa kwanza amempokea Yesu Eldoret, akawa mtendakazi kwenye kanisa la Ufufuo na Uzima Eldoret. Alikuwa anatumia nini? Figo moja. Figo lingine lilifeli, anatumia figo moja. Amina. Unaelewa mtumishi wa Mungu? Lakini kitendo cha kumtumikia Mungu na kumwambia Mungu asante kila siku, Mungu alikuwa azidi kumpa afya. Ukimwona anavyomtetea Mungu, sababu watu wenye figo moja huwa wana maelekezo, amina, ya kuishi, ama mwenye mapafu, amina, pafu moja. Mwambie Mungu asante. Hebu sema Mungu asante. Mungu asante. Wewe ni mwema juu ya maisha yangu. Mwambie jirani uliyekaa naye, mwambie unaona urembo ulionao? Unaona urembo ulionao? Uzuri ulionao. Jifunze kumshukuru Mungu kwa uzuri ulionao. Maana iko siku utatolewa kwenye friji Kama soda. Amina. Haleluya. Hebu mpige Yesu makofi kwa hayo machache. Amina.